Dawa. Hebu niangalie hapa manake panauma hatari, maana sio zile mbakola zilizonipiga kakamadi, yani kaninyuka.
Kakunyuka zaidi ya vile alivyokunyuka msiba male mama mbele za watu.
Da mkubwa ujue tumenyolewa ujue.
Sasa mimi nifanyeje mdogo wangu? Tumeenda pale kwa mzazi wetu tujitetee, ndo mimboko kama ile katukunguta mimboko na anatetea ujinga. Sasa tufanyeje sasa jamani? Na nyie mnapigwa baada ya mkwepe, mnakwepea kwenye mgongo wangu mimi.
Jamani, semeni yote ila msisahau ya mke wa Kobisi, wifi yenu kenda kusukwa kibutu kimoja hapa.
Masafu ya mtume mwenzenu jamani, nilijikaza kucheka. Kwanza yule wifi kibicha si kimeumbwaje kapela. Kenda kasukwa nywele katikati. Kimesimama, kimeenda kuota pale kama mmea jamani, miti msumi kiboko.
Ila nyie chekeni, yani chekeni, lakini yule mama kwa sababu sisi tunakuwa naye mbali tunafanywa ah, huyo baba anaela naye. Baba atakuwa analogwa sana. Sana.
Alafu eti mimi namshangaa ni baba pale anatetea ujinga kabisa ule yani.
Sasa akili yake, eh? Hebu afikiria talaka haijatoka kwa sababu gani? Si kwa sababu ya kulogwa? Yule mama ni kiboko.
Tukae mdogo wangu, hebu tuelezane ukweli. Sisi tumekaa hapa ndugu. Wewe una mashetani toka lini?
Mimi mbona mashetani ninayo kila siku.
Sasa mbona hayakuzuii kuacha uchangu doa?
Ha. Mashetani gani tukae? Mashetani gani hayo? Eh? Mashetani ya maasi na vita? Ah, hayo sio mashetani ya heri hayo. Ilo jini nafsi, yani nafsi yako unavyotaka ndio unapandisha hivyo hivyo. Sio kweli.
Haya, nyie endeleeni kudharau mwiba. Miguu itaota tende hiyo.
Wenye miguu yao.